فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, swala jingine linasema kula na kunywa katika sunna ni kutumia mkono wa kulia, lakini tukiwa tunakula na kunywa maji tunashika gilasi kwa mkono wa kushoto na mkono wa kulia, yani wa kuume, tunauweka chini ya gilasi. Swala, je, inafaa kufanya hivyo? Jawabu ni kwamba naam, imekatazwa kula au kunywa kwa mkono wa shoto, na imekuja hadithi kwamba mtu anakunywa au kula kwa mkono wa shoto inakuwa anafanya kama anavyofanya shetani. Shetani ndo ambaye anakunywa kwa mkono wa shoto. Kwa hivyo tumekatazwa sisi kunywa au kula kwa mkono wa shoto. Lakini katika hali hii, kama anavyosema mwenye swala kwamba ikiwa mtu anakula anaikamata gilasi kwa mkono wa shoto, lakini anaiweka juu ya mkono wa kulia, kisha anakunywa kwa mikono yote miwili. Kwa hivyo, kwa mujibu wa wenye ilmu wanasema huku sio kunywa kwa mkono wa shoto, ni kutaka tu kuepuka kuichafua ile gilasi, hususan ikiwa inatumika na watu wengine vile vile. Wanasema hapana neno, inakuwa mtu kama ametumia mikono yake miwili, hakunywa kwa mkono wa shoto peke yake. Wallahu.